Na Waziri Mkuu. Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara. Tunaelezwa kwamba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imebuni na kutekeleza sera ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ili Watanzania waweze kufaidika na uchumi wa nchi yao. Akizindua mwongozo wa utekelezaji wa mkakati wa taifa wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye mkutano wa wadau wa uwezeshaji jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu amesema sera hiyo inatoa fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo Watanzania watazitumia kufikia malengo yao ya kiuchumi.
Watendaji wa ngazi ya wizara, mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa, kuwashirikisha kikamilifu wadau hawa, kila mmoja kwa sekta yake. Kwanza kwa kuwatambua kama wako kwenye maeneo yenu, kuwa na vikao vya pamoja, kupeana taarifa za maendeleo ya shughuli zao za kila siku, lakini pia kuwapa mwongozo wa mkakati wa serikali ili kuweza kuona kama wadau wote tulioko pale tunafanya jambo moja.
Na waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Ajira na Walemavu Jenista Mhagama na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi Profesa Omari Issa wamesema wadau mbalimbali wanashirikishwa katika kutekeleza programu ya kuwawezesha wananchi kiuchumi.
Lakini ni fursa ya pekee kabisa kujiwekea mikakati ya kujikwamua pale tulipokwama na kuweka maazimio mapya ya kufanya vizuri zaidi katika kuyafikia malengo ya sera kama yalivyoainishwa bayana ndani ya sera yetu.
Kwa hiyo baraza limejifua upya kuanzia wakati huo na kuja na dira mpya ya kujikita hasa katika kuratibu masuala ya uwezeshaji kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali katika kutekeleza programu ya miradi ya uwezeshaji.